Ni wakati na siku nyingine tunakutana tena katika simulizi ya Mwezi Unang'aa Sana. Mimi ni Hamadi Rashidi, msimulizi wa maudhui haya ya Mwezi Unang'aa Sana. Leo katika Kizazi Kijacho, ndani ya simulizi ya Mwezi Unang'aa Sana, tunaendelea pale ambapo tuliishia wiki iliyopita. Nikukumbushe tu, msichana alikuwa ameshaambiwa neno na mzee mkongwe kwamba chagua jiwe na nitakusimulia hadithi, miongoni mwa mawe manne yaliyokuwa yamebeba picha za wanyama tofauti tofauti: simba, korongo, tembo pamoja na kipepeo.
Awali ya yote, Kizazi Kijacho kinalaani vikali taarifa ya tukio la kushambuliwa kwa Mohamed Rajabu, mtu mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam, ambapo kwa mujibu wa kituo cha habari cha runinga Azam TV, kituo cha sheria na haki za binadamu pamoja na mitandao ya kijamii, mnamo tarehe 25 Aprili 2022, Mohamed Rajabu aliweza kushambuliwa na watu waliokuwa na nia mbaya ya kutaka kumkata mkono wake, tukio ambalo limelaaniwa vikali sana na wadau wa haki za binadamu mbalimbali, mashirika, taasisi, na nimeona pia chama cha watu wenye albino mkoa wa Morogoro TASI wamelaani vikali na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotanguliwa na tamko kutoka chama cha watu wenye albino Tanzania.
Sasa hebu tuendelee kufahamu hadithi aliyoanza nayo mzee mkongwe kwa msichana huyo. Hapo zamani za kale, katika kijiji kidogo karibu na ziwa, alikuwepo msichana aliyeishi katika nyumba ndogo ya manjano. Ngozi yake iling'aa kama mwezi, macho yake yalimeremeta vizuri kama nyota. Mama yake alimwambia kwamba haruhusiwi kutoka nje ya nyumba. Wakati wa mchana jua liliunguza ngozi yake. Wakati wa usiku kulikuwa na giza sana na ilikuwa hatari mno nje. Ni wakati jua likizama tu ambapo mwezi unang'aa, msichana huyu mdogo aliweza kutoka nje ya nyumba. Lakini bado tu nje kulikuwa na mwanga wa hali ya joto kidogo. Kwa hivyo msichana alipatwa na usingizi. Mwandishi kauliza swali tena katika ukurasa huu wa 15. Je, watu wanaweza kutumia nini kujikinga na jua? Ni kwamba watu wenye ualbino wanapaswa kuvaa mavazi marefu, kama ni suruali iwe ndefu, kama ni sketi iwe ndefu, mashati ya mikono mirefu, wavae soksi, kofia pamoja na miwani kwa ajili ya kujikinga na kujilinda na ngozi zao. Hebu tuendelee sasa. Tumeishia sehemu inayosema kwa hivyo msichana alipatwa na usingizi. Akiwa ndotoni alijikuta akiwa sehemu nzuri. Miti mikubwa ilimzunguka msichana, ilimkinga na jua. Alitembea kwenye ukuta wa mianzi na akaigusa. Kila mwanzi ulihisi na ulitoa sauti tofauti na mwingine. Sauti ilimfanya msichana atabasamu. Ghafla kitu fulani kilimgusa kwenye bega lake. Alitetemeka na kaanguka chini. "Wewe ni nani rafiki yangu?" Sauti ya kirafiki iliuliza. Msichana aliziba uso wake na akanong'ona, "Watu huniita Mwezi kwa sababu ya ngozi yangu." Leo tena tunaweka nukta hapa katika simulizi yetu ya pili ndani ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Lakini kuna maswali utakuwa unajiuliza. Je, ni kitu gani kilichomgusa msichana Mwezi? Ni kwamba katika picha ambazo zinaonekana kwenye kitabu hiki, tembo alikuwa yupo katika lile shamba la mianzi, na ndiyo ambaye mkonge wake ulitumika kumgusa msichana Mwezi, na ndiye ambaye alimuuliza, "Wewe ni nani rafiki yangu?" kwa sauti ya kirafiki kabisa. Wiki ijayo tutaona ni mambo gani mazuri makubwa na fundisho gani alilolitoa tembo kwa msichana huyu Mwezi. Jina langu ni Hamadi Rashidi. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Mwezi Unang'aa Sana kutoka ndani ya kitabu kilichotolewa na chama cha watu wenye albino TASI mkoa wa Morogoro. Kwa heri kwa sasa.